Waliobaki ndio wanafaulu. Lakini watoto hao hao wana uwezo, wanaobahatika kuwachomoa wakawapeleka katika maeneo mengine, basi baada ya miaka miwili tatu nasikia yule mwanangu yuko chuo kikuu, yuko sehemu fulani, maanake anaendelea na shule za sekondari. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba mazingira yetu mabovu ya elimu, hasa huku shule za kata. Inawezekana watoto wana akili, lakini mazingira yanayofanya yawe. Yangu yalikuwa hayo tu machache.
Sawa. Kwa hiyo ni katika
Linaweka mpango mzuri, lakini kuna maeneo ambayo hayafanyi vizuri kwa watendaji wetu. Kwa mfano kama leo mtoto wa sekondari huwezi kumpa dira kwamba Tanzania tunasimamia 1 jumlisha 1 ni 2. Si ajabu akakwambia 1 jumlisha 1 11, kwa sababu na hilo siku litamgusa dokta, siku na mhadhiri, hilo mlichukue kule chuo kikuu mkatuweke sehemu nzuri kwamba 1 jumlisha 1 ni 2. Hata Chilumba kesho ukimchagua kwa waziri wa elimu, akija anakuta 1 jumlisha 1 2. Lakini sasa tatizo utasikia leo akija huyu watoto syllabus hakuna kucheza mpira. Mpira nafuta, mimi Chilumba ameniweka hapa Jakaya. Haya, kesho mnamtoa, atamweka Dr. Kazungu. Akija yeye leo nasema mpira mtacheza. Sasa hao watoto tunawapeleka wapi? Na hapo kuna swali ambalo nimeuliza kwamba tunajenga nini taifa lijalo. Sasa syllabus kila leo inabadilika, ABC, tunakwenda wapi? Sasa nafikiri serikali iamue itakaposema 5 jumlisha 5 ni 10, aje ustadhi wangu hapa nani si mvuvi hapa, hata ukiwa waziri wa elimu bado 5 jumlisha 5 iliyoko Tanzania ni 10. Ya, nafikiri ni hivyo tu. Kwa hiyo katika syllabus ya hapo tuna yumba yumba hapo. Kwa hiyo naomba hapo hapo nasema kuna dokta hapo nimemuona. Ukifika kwa tafadhali syllabus zetu ziweke vizuri ili hata kama mtoto atazaliwa kesho ajue kwamba mimi ni Mtanzania, 1 jumlisha 1 ni 2, mtu anitoe. Kama tunaamua kukaa kwenye michezo tukae kwenye michezo. Kama michezo tunaamua kufuta mashuleni ifutwe, lakini isiyo babaishaji. Leo rais akibadilisha waziri leo, kesho unaweza kusikia waziri mwingine anasema michezo natoa na kesho sitaki watoto wafunge, si hijabu, sitaki si somo gani. Unachukua kutoka wapi? Kwa hiyo tuwe na msimamo kama taifa kwamba hata kama ukija mwezeshaji hapo kawa kesho, inawezekana neema ikakushukia kesho kawa waziri wa elimu. Usitoe vile vilivyoko pale walivyoviweka wahadhiri pale.
Amina.
Haya, asante.
Ya jinsi ya kutoa inputs katika malengo ya milenia baada ya 2015, lakini nitaka kuzungumza kitu kimoja pamoja na michango yenu mizuri sana ambayo mmeitoa. Ukiangalia malengo ya milenia yaliyokuwa ratified mwaka 2000, elimu iliyokuwa inazungumza ilikuwa ni primary education. Sasa mimi nilidhani kwamba nyinyi kama wadau mngesema kwamba now we have to move one step further, tuseme kwamba sasa jamani, sasa elimu ya sekondari iwe ni free, kwamba serikali inawajibika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba kila mtoto anayezaliwa anatakiwa kufika elimu ya sekondari, yaani hiyo ndio basic education, na kwamba inatakiwa hiyo ni free. Kwa hiyo sasa serikali itakaa chini na kubuni namna gani ya kuhakikisha kwamba watoto wote wanafika elimu ya sekondari, kwa sababu lengo lililopita ilikuwa ni primary education. Sasa mimi nikadhani labda nyinyi mngeweza kupropose mkasema kwamba now tunataka to move one step further, kwamba iwe sasa secondary education, kwamba tuhakikishe kwamba watoto wote wanafika darasa la 12. Ni hivyo tu.
Tanzania. Tatizo lililopo kubwa, kuna wataalamu wengi wa elimu lakini wamejiingiza kwenye siasa, siasa ambayo inapelekea elimu Tanzania ionekane haina maana kwa mataifa mengine. Mfano, baada ya uhuru mwaka 1961, nadhani muasisi wa taifa hili alisema ili tuweze kufikia maendeleo lazima tuwe na elimu hii ya msingi, lakini pia kuwe kuna elimu ya watu wazima, akiamini kwamba si Watanzania wote wana elimu, na aliamini watakapopata elimu wao Watanzania ambao ni watu wazima, maendeleo tutayafikia. Nilitaka kuanza hapo tu kwanza, lakini tunaona baadaye system ya elimu watu wakaingia pale wakaiona sasa hii elimu ya watu wazima haina maana, wakaiweka kando, na mpaka sasa tuna fungu kubwa tu la watu ambao hawajui kusoma wala kuandika. Ushahidi kwenye uchaguzi tunakuta matatizo hayo. Lakini je, tunapozungumzia hawa watu wengine ambao ni wanasiasa, wakifika wanataka kuonekana kwamba Nyumba. Lakini pia kuna waandishi ambao wanatuandikia vitabu. Hakuna mtu ambaye amekuwa amechaguliwa, yani kwamba wewe utaandaa vitabu vya kiada Tanzania hii. Kwa hiyo kuwe kuna formal system ya uandishi wa vitabu. Kuna vitabu chungu nzima, na ukienda mashuleni, primary school darasa 3, shule hii wanatumia kitabu hiki, shule hii wanatumia kitabu hiki, lakini at the end wanasema tunataka kitu kinachoitwa competence based learning, kwamba mwanafunzi yeye ndo awe learner centered na sio teacher centered, kwamba mwanafunzi yeye atajitafutia kile kitu ambacho amepewa kidogo na mwalimu aweze kufikia malengo yale ambayo amewekewa kwenye syllabus au kwenye lesson plan na mwalimu. Kwa hiyo tunajikuta siku ya mwisho mwanafunzi atafundishwa kwa njia hii wa shule hii, njia hii wa shule hii, lakini siku ya mwisho mtihani unakuwa mmoja Tanzania. Na wale wanaoenda kumark huo mtihani, I believe si walimu pase wote kutoka kwenye shule hizi ambazo tunafundisha watoto wetu katika St. Kayumba. Walimu wale wanaenda kusahisha kwa kutumia marking scheme. Kama jibu ni baba wa taifa alikuwa anaitwa nani, natakiwa iwe hivyo, lakini yeye ameeleza kwa vile ambavyo ameambiwa aeleze alivyofahamu yeye, ndio hiyo learner centered tunayoiamini. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa Wizara ya Elimu ikae chini iseme kwamba elimu au teaching is a professional na sio kitu kingine. Kwa hiyo maamuzi yatolewe na watu ambao wamebobea kwenye elimu na sio watu ambao wametoka kwenye siasa from nowhere wana make decision kwenye hii wizara yetu. Kwa mimi hilo ndio ombi langu nikiwa kama mdau. Tumejaribu lakini bado watu juu ni wale wale ambao wanahusika na siasa sana. Huo ndio mchango wangu.
Au mnaliungaje mkono au mnalionaje lile ambalo daktari amelizungumzia?
Vile vile elimu iwe bure hata kwa wanafunzi wa sekondari, ili watoto wetu wote waweze kusoma, watoto wa kimaskini na watoto wa kitajiri.
Katika maeneo yenu kuna watu ambao wamekwama kwenda sekondari, yani wameweza kufaulu vizuri darasa saba lakini wameshindwa kwenda sekondari.
Sana tu kwa sababu sisi kituo chetu kinahusiana na masuala ya watoto yatima. Kwa hiyo watoto wengi tumeshindwa kuwapeleka shule za sekondari kwa sababu hatuna pesa za kuwapeleka, tunawapeleka wachache na wengine bado wapo.
Wanafunzi sekondari, lakini asilimia kubwa ya wanafunzi walioenda sekondari hawajui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo hamna umuhimu wa kuwapeleka wanafunzi wengi wafike sekondari, kiwango cha elimu cha Tanzania kifike cha sekondari, ilhali tunaowapeleka sekondari hawajui kusoma wala nini wala kuandika. Ni bora basi waishie elimu ya msingi, sababu tunapeleka sekondari watu ambao hawajui kitu. Haina faida kufikia elimu ya sekondari kwa Tanzania, lazima elimu yake ifikie elimu ya sekondari.
Naona wengi mmesema.
Dokta hapa ni halali. Kuna nchi inatoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka la 12, na sababu kubwa kupeleka watoto wasiojua kusoma na kuandika, mmesahau jamani, mwalimu asiyefundisha anateremshwa cheo. Mmesahau jamani. Sasa juzi wanafunzi wanasema asiyefaulisha mwanafunzi headmaster anateremshwa cheo, na watu wamesemwa sana kwa vikao vyetu. Sasa kwa nini asifanye? Hatuna maarifa, amefaulisha lakini hajui kusoma na kuandika, lakini sababu ya mfumo wetu tuliojiwekea na namna motisha ya walimu nao nataka kuwawekea ndio mbaya. Pili, tuseme wanaopima vipimo vya walimu ni nani katika shule za msingi, sekondari? Nani anatengeneza kwa standard ipo nani? Sio wakaguzi. Mkaguzi na gari, mkaguzi ana hela, si hamna. Sasa nani anatufikiri atapima standard za watoto wetu shule ya msingi, sekondari?